Karibu tena. Wabunge alasiri ya leo wametupilia mbali uteuzi wa Daktari Monica Juma kuwa katibu wa baraza la mawaziri kwenye kikao kilichotawaliwa na zogo na hali ya sintofahamu. Wabunge hao waliidhinisha ripoti iliyomtaja Daktari Monica Juma kama mwenye kiburi na asiyekuwa na uwezo wa kuelewana vyema na watu wa tabaka tofauti. Wabunge wengi wamedai kwamba Dr. Juma ana mienendo ya kuwafedhehesha baadhi ya watu wanaotembelea afisi yake na hasa wakiwa wanasiasa. Utaratibu wa kujadili ripoti ya kamati iliyomchuja ulichukua muda, huku hafla kuu ya siku ya leo ambayo ni kusoma kwa bajeti ikicheleweshwa na zogo hilo. Mwishowe walipiga kura ya kuunga mkono mapendekezo ya kamati iliyomchuja Dr. Juma kwamba asiteuliwe rasmi kuwa katibu wa baraza la mawaziri.
Members, as proposed, as I now put the question, which is that pursuant to Article 154, Clause 2 of the Constitution and the provisions of Standing Order number 45, this House adopts the report of the Departmental Committee on Administration and National Security on the vetting of the nominee to the position of Secretary to the Cabinet, laid on the table of the House on Wednesday, June 10, 2015. As many as of that opinion say aye. Those of the contrary opinion say no. The ayes have it.